Karibu katika Dunia ya Teknolojia. Kama unavyofahamu, uchumi wa dunia unavyokuwa kasi kutokana na mabadiliko na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Ungana nami mtangazaji wako Thabit Malanda ili nikuhabarishe juu ya uwanja mkubwa wa ndege zaidi hapa duniani. Uwanja huo wa ndege unapatikana huko nchini Uturuki, ulioanza kufanya kazi rasmi Disemba 2018. Ndio uwanja mkubwa wa ndege zaidi duniani ukiwa na eneo za mita za mraba milioni 76.5 na una uwezo wa kupitisha abiria zaidi ya 200 kwa siku. Uwanja huo uliojengwa katika utaalamu wa kukabiliana na huduma mbalimbali za abiria na ndege, ulioshinda tuzo ya kwanza 2016 ya mashindano ya usanifu katika ujenzi yaliyoitwa World Architecture Festival, yaani yaliyofanyika jijini Berlin, Ujerumani. Gharama ya jumla mradi huo ni dola bilioni 12, ambapo kwa hela ya Kitanzania sasa na trilioni 27. Na kwa mujibu wa Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan, uwanja huo aliupa jina la Istanbul Airport, ambapo hapo awali aliuita kama Atatürk International Airport. Uwanja huo ndio kituo kikuu cha usafirishaji wa anga katika jiji hilo na kuchukua nafasi ya Istanbul Atatürk Airport, ambapo tayari ni moja ya viwanja 20 vikubwa zaidi vya ndege duniani. Karibu watu milioni 104 walipitia uwanja wa Hartsfield Jackson mwaka 2017. Hii ikiwa ni kulingana na takwimu zilizotolewa na shirika la viwanja vya ndege ACI. Hakuna uwanja wa ndege mwingine uliofikia rekodi hiyo. Hii inafanya Hartsfield Jackson kuongoza kwenye orodha yetu. Beijing Capital International Airport, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Beijing Capital, ni wa pili wa kuchukua idadi kubwa ya abiria. Ulichukua watu takriban milioni 95.8 mwaka 2017. Uwanja huo wa ndege ulijengwa kabla ya michezo ya Olimpiki mwaka 2008. Mtaalamu wa michoro kutoka Uingereza Norman Foster aliandaa mchoro huo mpya wa ndege kwa ajili ya tukio hilo. Viwanja vingine vikubwa zaidi duniani ambavyo vilivyoweza kushikilia taji kwa ukubwa zaidi duniani ikiwemo Dubai International Airport, Los Angeles International Airport, Tokyo Haneda Airport Japan, London Heathrow Airport, Shanghai Pudong Air International Airport China. Hivyo ndio viwanja vingine vikubwa zaidi duniani ambavyo vilivyoweza kushikilia taji kwa ukubwa zaidi duniani. Mlikuwa nami mtangazaji wenu Thabit Malanda kwa kuwaelezea juu ya viwanja vikubwa zaidi duniani. Usiache kufuatilia vipindi vyetu vya Dunia Teknolojia, pia kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare ili wa kwanza kupata video zetu.